Unafahamu siri ya mwili wako, siri ya afya yako imejengwa mezani? Mezani unapoweza kuweka chakula, unaweza ukaweka ni chakula na ni dawa, au ni chakula ni sumu. Kwa hiyo hebu niambie unakula nini? Alafu mimi nitakwambia unaumwa nini. Hakuna muujiza. Umejiroga mwenyewe kwa kile unachokula. Unazidi kujiua mwenyewe kwa sababu ya kile unachokula. Tunakwenda mahospitalini kutibu magonjwa makubwa ambayo si ya kuambukiza, non-communicable disease, magonjwa kama pressure, kisukari, saratani, vimbe. Ni kwa sababu ya kile tunachokula. Unachokula kinaweza ikawa ni tiba kwako, ama unachokula kinaweza kikageuka kisiwe ni chakula cha kawaida, bali ukawa unatengeneza sumu ambayo inakutafuna polepole. Kwa hiyo chagua kwa makini kile unachokula. Wataalamu wengine wanasema kile kilichokuwa kitamu mdomoni ni sumu tumboni. Kwa hiyo usifurahie tu kile unachokuweka mdomoni. Vyakula vyote vyenye sukari nyingi, vyakula vyote vyenye viungo vingi ni vizuri sana mdomoni, vinafurahi, vinahamasisha kula, lakini mwisho ni sumu mwilini. Kwa haina budi kuchagua kwa makini kile tunachokula, haina budi kuchagua kwa makini kile tunachokunywa. Utaambiwa vyakula vya mafuta si vizuri sana, utaambiwa vyakula vilivyokaangwa si vizuri sana, utaambiwa usile sana chumvi, utaambiwa usile sana sukari. Ya mimi nakwambia hakikisha kile unachokula basi unajua kina faida gani mwilini. Hilo ndio fumbo lilipo hapo. Je, unachokula kinakusaidia? Mfano, kama wewe ni mtu unayetengeneza misuli sana, unapaswa ujue chakula unachotaka kukila ni kipi. Kama wewe ni mfanyakazi wa ofisini sana, unapaswa ujue chakula unachotaka kukila ni kipi. Kama wewe ni dereva, unapaswa ujue chakula unachotaka kukila ni kipi ili kikutengeneze. Ni heri kula chakula kama dawa, hii itakukinga usipate magonjwa, sana sana magonjwa ambayo si ya kuambukiza, kuliko kula chakula hovyo hovyo, vibaya, holela, alafu mwisho wa siku ukawa mteja wa madawa. Kwa lugha nyingine, jua hiki chakula ninachokula kinanisaidia nini, kinaongeza nini mwilini, kitanisaidia nini mwilini, itakuwa ni vizuri zaidi, ili ujue mwili wako unahitaji kitu gani, ili upatie. Ndio maana hata gari ama pikipiki tunajua mahitaji ya gari ni nini. Gari likikuomba petroli, huwezi ukalipatia diesel. Gari likikuomba oil, cooling, grease, huwezi ukalipatia maji. Likikuomba tairi limeisha, huwezi ukakataa kwa sababu tu siwezi kulipa tairi, basi ulipe nini sasa? Hapana. Kwa hiyo vitu ambavyo tumevitengeneza sisi binadamu tunajua vinavyohitajika, tunavipatia, na mwili wako na mwili wangu uko hivyo hivyo. Kile kinachohitajika mwilini, mwili unahitaji upewe, kipatie, itakuwa ni vizuri zaidi. Na hapa itakuondosha katika maswali mengi ya ule nini, ya ule nini, ya ule nini, kwa sababu utajua mwili unahitaji nini kutokana na umri wako, kutokana na kazi unazozifanya kila siku. Niambie, umejifunza nini? Je, utakuwa una swali? Niandikie.